Heart is so full of longing. I wish to be close to my beloved. I dream to walk in the streets of Medina and to quench the thirst of my spirit by visiting you, O Muhammad. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasul Allah.
الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مكور الليل على النهار، الذي أنزل القرآن ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الدعاء مخ العبادة. وقال أيضا: الدعاء نور السماوات والأرض. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: الدعاء عماد الدين. وقال أيضا: الدعاء مخ العبادة. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema, fa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi Mwenyezi Mungu, waambie hivi, fa inni, kwa hakika mimi, qaribun, nipo karibu nao sana, ujibu da'wata da'i, ninaitikia maombi wanayoniomba, ninawajibu pale wanaponiomba.
Ujibu, ninaitikia, ujibu da'wata da'i, ombi la mwenye kuniomba, wito wa mwenye kuniita. Falyastajibu li, basi wape habari hao viumbe kuwa na wao wayafuate yale ambayo mimi ninataka wayafanye, na wayaache yale ambayo mimi nimewaambia wayawache. Falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniamini mimi Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, wasinishirikishe na kitu chochote, wasende kuabudu masanamu na kuyaomba masanamu, wasende kuyaabudu mizimu na kuyaomba mizimu, wasende kuyaabudu mapango na miti mikubwa na kuyaomba mapango na miti mikubwa, bali waniombe mimi na waniite mimi, kwani mimi nipo nao karibu zaidi min hablil warid, kuliko ule mshipa unaounganisha baina ya kichwa na mwili wa mwanadamu, the main vein of aorta, ule mshipa unaochukua damu ya mwanadamu kupeleka kichwani na kuleta mwilini kutoka kwenye moyo. Mimi niko karibu zaidi kuliko hapo. Wala tusitie wasiwasi wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa mna yakini ya kujibiwa maombi yenu. Na Mtume amesema, adduau mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Kama ibada ndiyo mwili, basi dua ndiyo ule ubongo unaoendesha ule mwili. Adduau imaduddin, kusoma dua kila mara na kumuomba Mwenyezi Mungu kila mara ndiyo nguzo ya dini. Adduau nuru samawati wal ardhi, dua ndiyo nuru inayoingiza ndani ya dunia na ndiyo nuru ya mbinguni. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, mimi siogopi kujibiwa na Mwenyezi Mungu dua zangu, bali ninaogopa kupata muda ama kukosa muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi ukawifikishwa, ukajaaliwa, ukapata muda, ukaamka saa 8 ya usiku ama saa 9 ya usiku ama saa 10 ama 10:30, nusu saa kabla salati alfajri, umekoga vizuri, umetia udhu wako vizuri, ukaswali rakaa 2, ukamuomba Mwenyezi Mungu, basi bila shaka yoyote Mwenyezi Mungu atakujibu, kwani huo ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anajibu dua. Yanzilu Allahu fi samai dunya akhiru thuluthai llaili, Mwenyezi Mungu anateremka katika mbingu ya duniani, anateremsha rehema zake masaa 3 ya mwisho ya usiku, saa 8 mpaka 9, 9 mpaka 10 na 10 mpaka 11. Fayunadi, ikisha ananadi Mwenyezi Mungu, ala man yad'uni faad'u lahu, je, yupo wakati huu wa saa 8 au saa 9 au saa 10 anayeniita nimwitikie wito wake? Ala man yasaluni fau'tihi, je, yupo anayeniomba haja zake za duniani? Hana mke nimpe mke, hana watoto nimpe watoto, hana kazi nimpe kazi, hana kiwanja nimpe kiwanja, hana nyumba nimpe nyumba, hana usafiri wa baiskeli, Vespa, Honda, magari nimpe. Ala man yasaluni fau'tihi, je, yupo anayeniomba haja zake wakati wa saa 8 ya usiku au saa 9 au saa 10 nimpe. Ala man yastaghfiruni faastaghfiru lahu, je, yupo anayeniomba msamaha nimpe msamaha? Haya maombi yote Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Alwaqtu lijaba, wakati wa kukubaliwa dua ni wakati wa masaa matatu ya mwisho ya usiku, saa 8 mpaka 9, 9 mpaka 10 na 10 mpaka 11. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihimizwa sana na Mwenyezi Mungu aamke usiku aswali rakataini na asome Qur'ani na ajitupe kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema rakaatani fi jawfi llaili khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili katika kiza cha usiku ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani yake. Man qama fi jawfi llaili, mwenye kusimama katika kiza cha usiku, wa salla rakaataini, na akaswali rakaa mbili, sayajalu Allahu, Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo kabrahu, kaburi lake, nuran min nurihi, liwe na nuru katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote anayejihimiza kuamka usiku akaswali rakaa mbili akadumu nazo katika uhai wake, mtu huyo atateremshiwa nuru ndani ya kabri lake. Sote tunapenda makaburi yetu yawe na nuru, yawe mazuri, yasiwe na kiza. Bwana Mtume anasema alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, kaburi huenda likawa ni bustani katika bustani za peponi au mashimo katika mashimo ya motoni. Wa ayu duai afdalu an nad'u ila Allahi ta'ala, na dua gani ni bora kuziomba kwa Mwenyezi Mungu? Hiya ad'iyatul Qur'aniya, nazo ni dua zilizoletwa na Qur'an. Mwenyezi Mungu ametufundisha dua nzuri nzuri ndani ya Qur'ani kuziomba, dua walioziomba manabii na mitume. Tukianza katika Suratul Baqara aya 285 na 86 zinatuambia ya Mwenyezi Mungu anatufundisha ni mambo gani muhimu ya kuyaomba. Inasema Rabbana la tahmil alaina, Mwenyezi Mungu usitubebeshe sisi isran, mizigo mizito. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha umma ama nyumba zilokuwa kabla yetu. Wao walipewa masharti magumu, wakapewa mambo magumu. Basi ee Mola, kwa baraka za Qur'an na baraka za Suratul Baqara usitupishe mizigo hiyo. Tupe wepesi wa sheria za Kiislam, tupe wepesi wa kukaa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tupe wepesi wa kuingia peponi. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi. Rabbana, e Mola wetu, la tuhammilna, usitubebeshe sisi ma la taqata lana, yale tusiyoyaweza, yaliyokuwa mazito. Taqata lana ma la taqata lana, yale tusiyoyaweza ya Rabbi usitubebeshe. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, tena waafu anna, utufutie sisi siku ya Kiyama pasiwe na alama ya makosa. Waafu anna waghfir lana, ukishakuyafuta yale makosa yetu makubwa utusamehe. Waghfir lana Warhamna, ikisha uturehemu, rehema zako ziwe pamoja na sisi. Warhamna waghfir lana warhamna wansurna ala alqaumi alkafirin, ikisha utunusuru sisi na watu makafiri, tusije kuwa ni watu wenye kuabudu masanamu, wenye kusema Mungu kazaa ama ana watoto, wenye kuabudu ng'ombe, kima ama punda ama nyoka, na wenye kuabudu mashetani. Usitujalie kuwa makafiri ya Rabbi, utujalie tuwe tunakuabudu wewe Mwenyezi Mungu mmoja peke yako, na tunakuomba wewe peke yako. Tusije tukaomba binadamu wenzetu, wala wanyama, wala miti, wala milima, wala mapango, wala masanamu. Hiyo ni dua ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha ndani ya Qur'an tujiombee sisi. Lakini Mwenyezi Mungu akawasifu wale watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu mambo ya kheri, ikisha wanawaombea Waislamu wenzao waliopita mbele ya haki. Katika Suratul Hashri aya 10 Mwenyezi Mungu anatupa habari, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya hao, as-sabiquna al-awwalun, baada ya hao maswahaba wakubwa na baada ya watu wema na umma za watu wema, yaquluna, wanamuomba Mwenyezi Mungu wa kusema, Rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu, wal ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina, ambao kwamba sabaquna bil iman, walitutangulia sisi katika kumwamini Mwenyezi Mungu. Tusamehe sisi na ndugu zetu waliofariki wakakuamini wewe Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake, ama na Isa ni mtume wake, na Musa ni mtume wake, na Daudi ni mtume wake, na Ibrahimu ni mtume wake. Wala taj'al fi qulubina, tena usitujalie ndani ya mioyo yetu, ndani ya nyoyo zetu, ghillan, kuwa ni na choyo, kuwa na husda, kuwa na hiqdi, kuwa na ubaya. Ghillan, kuwa na husda, kuwa na hiqdi, kuwa na ubaya. Lilladhina amanu, kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, tusije kuwafanyia husda wala hiqdi wala ubaya wala choyo. Usitujalie Waislamu wa namna hiyo, wenye husda, wenye ubaya, wenye choyo. Na Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha tunapoamka usiku saa 8 au saa 9 au saa 10 ama 10:30 tukaswali rakaa mbili, inaitwa sunnata salata najati wal istighfar, sunna ya kuomba msamaha na kuokolewa na mabalaa na maradhi makubwa ya moyo. Ndani ya sijida tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna ghadhabi, hakika ya hasira zangu, wa hasadi, na husda zangu, kuwaonea Waislamu wenzangu husda. Mtu akipata baiskeli na mwonea choyo, akipata siao na mwonea choyo, akipata Vespa na mwonea choyo, akipata gari na mwonea choyo, akiwa sheha na mwonea choyo, akiwa diwani na mwonea choyo, akiwa mwakilishi na mwonea choyo, akiwa mbunge na mwonea choyo, akiwa rais na mwonea choyo, akiwa na nyumba na mwonea choyo, akiwa na kazi na mwonea choyo, akiwa na biashara na mwonea choyo. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna hasadi, hakika hizi husda zangu nilizokuwa nazo ndani ya moyo wangu, wa kibriyai, na kule kujifanya mimi nina nguvu na mkubwa, wariai, na kuonyesha mambo yangu, ibada zangu, ili watu wanione wanijue, wasuil a'mali, na vitendo vyangu vibaya, takulu jamia hasanati, e Mungu, maradhi haya ya moyo, ya hasad, ya ria, ya kibri, ya hikdi, Takulu hasanatin, yanakula mema yangu. Kama takulu naru lhatabi, kama moto unavyokula kuni. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, nakuomba sana ni ya usiku hii au saa 9 ya usiku huu au saa 10 huu, tahir qalbi, usafishe moyo wangu, minal hasadi, kutokana na husda nilokuwa nazo, wal kibri, na kibri nilokuwa nacho, wariyai, na ria nilokuwa nayo, wasuil a'mali, na vitendo vibaya nilivyokuwa navyo. Kama taharta thawba al-abyad min ad-danas, kama unavyoisafisha nguo nyeupe kutokana na madoa meusi, madoa meusi ambayo yamo ndani ya moyo wangu, ya hasad, ya hiqdi, ya kibri, ya ria. Yasafishe moyo wangu usiwe na madoa hayo meusi. Hakuna kuyasafisha ila wewe Mwenyezi Mungu. Wabadil akhlaqi, na zibadilishe tabia zangu, ila akhlaqin hasanatin hamidatin, kutokana na tabia zilizokuwa nzuri. Maneno haya yametufundisha kiongozi wetu wa Tariqatu Naqshbandiya Al-Aliya As-Sayyid Muhammad Nadhim Al-Haqqani Al-Adili Al-Ghubrusi Naqshbandi. Hao ni katika mawalii wakubwa na wanazuoni wakubwa waliojitupa kwa Mwenyezi Mungu. Anatufundisha tusende siku ya Kiyama tuna hasad, tuna kibri, tuna ria, tuna ujubu. Tuende hali ya kuwa wasafi, na hatutokuwa wasafi mpaka tusujudu saa 8, saa 9, saa 10. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi hayo mabaya ya moyo. Ghillan lilladhina amanu, husda na choyo kwa wale wenye kuamini. Rabbana, e Mola wetu, innaka, hakika wewe, raufun rahim, ni mpole na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale wanaosoma dua iliyokuwemo katika Suratul Baqara aya 201, wakasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana, e Mola wetu, atina, tupe sisi, fi dunya, duniani, hasana, mambo mema, wa fil akhirati, na peponi, hasana, mambo mema, wa qina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha dua nzuri nzuri za kusoma ndani ya Qur'an. Pia anatukumbusha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojiwa na makafiri wa Maka waliokusanyika makabila yote wapatao watu 10,000 kuja kummaliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndani ya Madina, wawachinje watoto wadogo, wawachinje vijana, wachinje wanawake, wachinje wanaume na wamalize, kama leo yanavyotokea Palestina. Yahudi Zionist anawaua watoto wadogo, anawaua wanawake, anawaua vijana, anawaua wazee. Mwenyezi Mungu ametufundisha dua ambayo alimfundisha Bwana Mtume katika Suratu Al-Imran aya 173. Mungu anatupa habari, anasema alladhina, wale ambao, qala lahumun nas, walioambia annas Waislam, inna nnasa annasul awwal humul muslimun, nasi ya kwanza ni Waislam, wannasu thani, na nasi ya pili alkafirun, ni makafiri. Qala lahumun nas, walipoambia Waislamu makafiri, inna nnasa, hakika ya makafiri, kad jamau, wamekujikusanya na silaha zao na wingi wao, wakimbieni mnamuogope. Lakini Waislamu waliokuwa katika uwanja wa Khandak, katika uwanja wa Ahzab, katika vita vya Ahzab, qalu, wakasimama na Bwana Mtume wakaswali rakateni, wakasema, wakamwomba Mwenyezi Mungu, Hasbunallahu, anatutosheleza Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na ni mlinzi bora. Hasbunallahu, anatutosheleza Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na ni mlinzi bora. Na hii ndiyo dua alisoma baba yetu Sayyidina Ibrahim wakati Namrud anataka kumwingiza ndani ya moto, yupo katikati ya hewa, sekunde moja tu kuingia motoni, akainua macho mbinguni, akamwelekea Mwenyezi Mungu, akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosheleza Mwenyezi Mungu na ni mlinzi bora. Mwenyezi Mungu alimteremsha kwa spidi kubwa Sayyidina Jibril na Mikail, wakaingia ndani ya ule moto na viti vya peponi, na moto ukaambiwa na Mwenyezi Mungu, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na amani na salama kwa Nabii Ibrahim. Badili ya moto ikatoka AC, air condition. Ndio leo tunawasha moto wa umeme inatoka AC. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ulipomalizika moto alionekana anazungumza na watu wasionekana, naye ni Jibril na Mikail. Wakasilimu kundi, wakamfuata na wakahamia Palestine, Kanaan. Fanqalabu, Waislamu waliposema hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu, wakarudi bini'matin min Allahi, na neema za Mwenyezi Mungu, lam yamsashu su'un, halijawapata baya yoyote. Wattaba'u ridwana Allahi, wakafuata nomridhia Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu dhu fadlin adhim, ni mwingi wa fadhila. Qala Allahu ta'ala istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istaghfirullah ya ibadallah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi as-salihin. Ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurri wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min ad-dhurri wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inni la astaghfirullaha biyawmin min 100 marra. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Waislam, ninakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ninavyohisia nafsi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha dua za ndani ya Qur'an na anatupa habari mitume mbalimbali walivyomuomba ndani ya Qur'an, kwa sababu sisi ndani ya maisha yetu tutatokewa na haja nyingi pamoja na matatizo na mitihani na maradhi. Itakapokuwa hivyo, tumwelekee Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Anbiya aya 89 83, Mwenyezi Mungu anatukumbusha Habari za Nabiullahi Ayub, anatuambia wa Ayuba, na Nabii Ayub, idh nada rabbahu, alipomwita Mola wake akamwambia, anni massani dhurru, hakika mimi imenikamata madhara na maradhi na shida iliyokuwa kubwa, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiyo mwingi wa kurehemu. Alipoomba Mwenyezi Mungu anatupa habari, fastajabna lahu, tukamjibu, fastajabna lahu, tukamjibu yeye Nabii Ayub, fakashafna ma bihi min adh-dhurri, tukamuondoshea ile dhara aliyokuwa nayo, wa atainahu ahlahu mithlahum, tukawapa wake zake mfano wa hayo, rahmatan min indina, ni rehma kutoka kwetu, wa dhikra, na ukumbusho, lilalamin, kwa walimwengu wote. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia wadhannuni, na huyu Dhannun Yunus ibn Matta, kwanza baada ya kuondoshewa Nabii Yunus, Nabii Ayub mitihani hiyo ya maradhi, ikisha anatupa habari Mwenyezi Mungu Yunus ibn Matta, huyu Dhannun naye alimezwa na nyangumi. Watu wanasema chewa, sio chewa, ni nyangumi katika Qur'an. Chewa imekuja katika Biblia, nyangumi imekuja katika Qur'an. Mdomo wa nyangumi ndio mkubwa, unaweza kummeza binadamu na tumbo lake akakaa binadamu kwa muda bila kufariki. Chewa mdomo wake ni mdogo, ni makosa kusema chewa, ni nyangumi. Wa Dhannuni, na Dhannun, idh dhahaba, pale alipoondoka, mughadiban, hali ya kuwa ameghadhibika, fadhanna, akadhania, allan naqdira alayhi, kwa kuondoka bila ruksa zetu hatutampatiliza. Fanada fi dhulumati, akamwita Mwenyezi Mungu yuko ndani ya tumbo la nyangumi, an la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe, subhanaka, uliyetakasika, inni, hakika mimi, kuntu, nimekuwa, minadh-dhalimin, miongoni mwa waliojidhulumu. Nabii Yunus ibn Matta baada ya kufunguliwa macho na masikio ndani ya tumbo la nyangumi, akawaona dagaa wanamsabihi Mwenyezi Mungu, vibua wanamsabihi Mwenyezi Mungu, mikizi namsabihi Mwenyezi Mungu, jodari na nguru wanamsabihi Mwenyezi Mungu, mapapa yanamsabihi Mwenyezi Mungu, ngisi na pweza wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Akaona ama kweli sisi binadamu tumekuwa ni wenye kupotea, ikiwa vidagaa vidogo na masamaki makubwa yote yanaleta dhikri ya Mwenyezi Mungu ndani ya maji, ndani ya bahari. Sisi tunaambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu mara mbili au mara tatu au mara tano, tunashindwa. Tunashughulika na dunia, kucheza kamari, kucheza disco, kula mali za riba, kudhulumu watu, kukopesha watu wakakupa riba zaidi, na kila ukiambiwa husikii. Unaona riba ni tamu, unaona kumpa mtu shilingi 10,000 akurejesha 11,000 ndiyo raha. Akasema Nabii Yunus ibn Matta, an la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe, subhanaka, uliotakasika, inni, hakika mimi, kuntu, nimekuwa, minadh-dhalimin, miongoni mwenye kujidhulumu. Mungu anatupa habari, fastajabna lahu, tukamjibu wito wake kama tulivyomjibu Nabiullahi Ayub na Nabii Yunus ibn Matta, tukamjibu fastajabna lahu, tukamjibu wito wake, wanajainahu, tukamwokoa minal ghammi, kutokana na dhiki kubwa aliyokuwa nayo. Wakadhalika, na hivyo hivyo, nunjil mu'minin, tunawaokoa Waislamu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, ma min ahadin, hawi mmoja wenu, yad'u, anamuomba Mwenyezi Mungu, bidawati akhi Yunus ibn Matta, kwa dua ya ndugu yangu Nabii Yunus ibn Matta, illa stajaba lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjibu mtu huyo. Ayadu Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu bidawati, kwa dua akhi Yunus ibn Matta, ndugu yangu Yunus ibn Matta, 40 maratan, mara 40, fastajaba lahu, Mwenyezi Mungu atamjibu bila shaka mtu huyo dua yake. Fa in mata, mtu huyo akiomba dua asubuhi akafa, au akaiomba baada ya magharibi usiku akafa, fa in mata, akasoma dua hiyo kisha akafa, mata shahidan, mtu huyo anakufa hali ya kuwa ni shahidi, hatoulizwa maswala kaburini wala siku ya Kiyama, ataingia peponi bighairi hisab, bila hisab. Mtume anasema mtu akajitahidi kuisoma dua Nabii Yunus ibn Matta mara 40 asubuhi akafa mchana ule, mtu huyo anakufa shahidi. Akaisoma baada al-maghrib akafa usiku ule, anakufa shahidi. Kanu ahlu salafu salihin, walikuwa watu wema wakiwemo maswahaba na matabiina, yaduuna bihadha duai, wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua hii ya Yunus ibn Matta 40 maratan, mara 40, qabla salati alfajri, kabla ya kuswali alfajiri, biljamaati, kwa pamoja ndani ya msikiti, wa bisautin wahida, na kwa sauti ya pamoja. Wayaquluna, wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wanaichukua dua Nabii Isa alayhi salam anapotaka kuwaponesha watu na kuwafufua watu akisema ya hayyu ya qayyum. Ikisha anaunganisha Nabii Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hawa watu wema waliotutangulia wanaisoma dua hii mara 40 kabla ya swala alfajiri kwa pamoja na kwa sauti moja na kwa jamaa. Leo la kusikitisha, anatokea mtu au watu au kikundi cha watu wanawakataza watu wasisome dua kwa pamoja, wakati watu wema waliotutangulia walikuwa wakikaa misikitini na wakisoma dua kwa pamoja. Abdullah ibn Abbas anatupa habari, anasema sisi tulipokuwa wadogo tukisikia sauti za maswahaba msikitini wakileta dua na adhkari kwa pamoja, ndio tunajua swala la asiri imemalizika. Yeye alikuwa mdogo akicheza cheza nje ya msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wako ndani wanasoma dua kwa sauti tena kwa pamoja, na yeye Abdullah ibn Mas'ud anasikia adhkari hizo. Leo anatokea mtu ama watu ama kikundi cha watu kuwakataza Waislamu wasisome dua kwa pamoja kwa sauti moja. Umepata wapi? Ni dini gani? Ni athari gani? Yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na waliokuwa wengi. Mkiwa wengi mkamuomba Mwenyezi Mungu dua kwa pamoja, bila shaka yoyote Mwenyezi Mungu anakukubalieni, kwani ndani ya wengi, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, akhfa waliyahu, amemficha walii wake, kipenzi chake, min ibadihi salihin, katika waja wake wema. Huenda katika watu 10 au 20 au 30 au 40 kukawa mna walii na kipenzi cha Mwenyezi Mungu kwa kuinua mikono yeye, na sote tunakubaliwa. Watu wema walijipinda wakamuomba Mwenyezi Mungu dua nzuri nzuri nyakati za maladaku, na Mtume anasema adduau Baada almaktubat mustajab, dua baada ya swala za fardhi ni yenye kujibiwa. Leo mtu unamuona anaswali, anaondoka, ansomi dua. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anamusia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, ukimaliza kuswali lete dua, soma Ayatul Kursiyu, ishamwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna darika daris salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ikisha muombe unayoyataka, useme subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 33. Muadh ibn Jabal anatuambia tokea aniusie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuleta adhkar na dua baada ya swala, sijawahi kuacha ndani ya uhai wangu. Leo imamu anamaliza, maamuma anainuka, au wengi bila ya kusema Allahumma anta salam, Allahumma a'inni ala dhikrika, bila kusoma Ayatul Kursiyu, bila kusema zawadi ya Nabii Ibrahim, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Adduau ba'da almaktubat mustajaba, dua baada ya sala za fardhi ni yenye kujibiwa. Leo wewe unawafundisha watu wainuke wasimsalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anasema ikthiru salata alayya fa inna salata alayya takshifu alhammu walghammu walkarbu, fanyeni wingi kuniswalia mimi kila wakati, kwani swala zangu zitakuondosheni matatizo yote. Alhammu walghammu walkarbu. Ndiyo mashehe zetu akatuwekea angalau tumswalie Mtume mara tatu, ikisha tuombe haja zetu. Wewe unatuletea dini gani ya kuwakataza watu wasimswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam angalau mara tatu, na kule wanarehemewa mara 30? Acha habari hizo, hizo habari sio nzuri. Quran imetufundisha kwa mtu ambaye hana mtoto, anatupa habari ya Nabii Zakaria. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Pale Nabii Zakaria alipoingia katika chumba cha Maryam akaona matunda, akamwambia anna laki hadha ya Maryam, ni vitu hivi umevipata wapi wewe ewe Maryam? Qalat, akasema hiya min indillah, hayo ni matunda yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila makadirio. Nabii Zakaria akaelekea qibla, akamwelekea Mwenyezi Mungu akitokwa na machozi, akasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi, e Mola wangu, la tadharni fardan, usiniache mimi peke yangu, unipe mtoto mwema kama Bibi Maryam. Wa anta khairul warithin, na wewe ndi mbora wenye kuleta urithi wa watoto na mali, na mimi nirithiwe. Zakaria. Mungu anatupa habari baada ya Zakaria kusoma dua hii, fastajabna lahu, tukamjibu na yeye kama tulivyomjibu Nabii Ayub na Yunus ibn Matta na Zakaria tulimjibu. Wa wahabna lahu Yahya, ikisha tukampa mtoto mwema anayeitwa Yahya. Na baadaye tukamtengenezea habari za mke wake. Innahum, hakika wao, kanu yusari'una fil khairat, yeye Zakaria na Yahya na mke wake wote walikuwa ni waja wenye kupenda kufanya mambo mema. Wayaduunana, na wakituomba sisi, raghaban wa rahaban wa kanu lana khashiin, na walikuwa ni wanyenyekevu kweli kweli kwetu sisi. Tukitaka mtoto, tukitaka ushindi, tukitaka kutolewa na mabalaa, aya dua zimejaa ndani ya Qur'an. Tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa dua za Qur'an, tutafanikiwa. Na tushikamane na mwenendo wa Mtume, mwenendo wa Ahlul Bait, Mwenendo wa maswahaba, mwenendo wa walimu wetu na mashehe zetu, na tuache hiyo mienendo mipya inayoingia ndani ya miji yetu ya kukatazwa watu kusoma dua baada ya swala, ya kukatazwa watu kusoma dua kwa pamoja, ya kukatazwa watu kusoma dua kwa sauti. Hiyo sio katika mwenendo tulioipokea kutoka kwa mashehe wema na walimu wema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan adada ma fi ilmi Allahi, salatan daimatan bidawami mulki Allah. Allahumma arda an ashabi rasulillahi amiri almu'minina sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa amiri almu'minina al-Faruq sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa amiri almu'minina jami'u al-Quran dhi an-nurayn sayyidina Uthman ibn Affan wa amiri almu'minina أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب لواء الحمد في يوم القيامة الإمام سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، ورضي الله تعالى عن بقية 10 مبشر بالجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اليهود المعاندين ودمر اليهود المعاندين ودمر اليهود المعاندين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وفرق جيوشهم. اللهم دكدك سندهم، اللهم دكدك سندهم، اللهم دكدك سندهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة وجنين وضفة الغربية وجيروسالم وفلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة وجنين وضفة الغربية وجيروسالم وفلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في السودان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في صوماليا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في زنجبار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.